I want to start by recognizing the presence of a distinguished comrade within our midst, a comrade who has been fighting along with us in this fight. I want to recognize the presence of Comrade Buka, who is here with us. Comrade Buka has been abducted several times like me. Na nafikiri Bwana Chairman, Comrade Buka atapata nafasi aongee kwanza. And then other members will follow. So what I want to say, sitachukua muda wenu mrefu sana. Yesterday, President Ruto was hosting some evangelical bishops at State House. Yesterday, President Ruto was hosting some evangelical bishops at State House. And those evangelical bishops were only going there to sanitize impunity. Watu ambao wanatarajia kumtumikia Mungu wanaenda State House to sanitize impunity, to sanitize bloodshed, to sanitize corruption. Mpaka mmoja wao anaitwa Bishop Samuel Ngasha. Bishop Samuel Ngasha akatusi Wakenya, anaitwa Bishop Samuel Ngasha. It was very much ashaming to see Bishop Samuel Ngasha insulting Kenyans, that anybody who is opposed to the construction of a church at State House is Antichrist. Yaani huyu Bishop Samuel Ngasha anafikiri yeye ndiye anajua Yesu kushinda watu wengine. Who told him that he owns Jesus? Shame on Bishop Samuel Ngasha for going to State House for a brown envelope to sanitize impunity in this country, to sanitize extrajudicial killing, to sanitize corruption, to sanitize abduction, and insulting Kenyans by saying that they are Antichrist. Those people who are killing people in this country are the really Antichrist. Wewe Samuel Ngasha, Bishop, I'm telling you, huwezi kuwa umesimama kwa mkutano mmoja standing besides people who are shedding blood, then telling Kenyans that we are Antichrist. For calling out for good governance and calling out for end to corruption, you are calling us Antichrist. Kwani wewe unajua Christ, unafikiri Christ ni ndugu yako? Wewe Bishop Samuel Ngasha, unafikiri Christ, Yesu ni ndugu yako? I am telling you, it doesn't matter whether you worship God. Do you think God cares whether you worship him in a cave or a hall or under a tree or in a magnificent church built using stolen money 1.2 billion? God does not care. He doesn't care. Hata ukiworship Mungu ndani ya cave, kama wewe ni mtu wa roho safi, God will listen to you. Hata ukiworship Mungu ndani ya karatasi, Mungu atakusikia kama wewe ni mtu wa roho safi. Hata ukiworship Mungu ndani ya shimo. In fact, Yesu mwenyewe anasema katika Biblia, when you want to pray, ingia katika chumba chako cha ndani, ujifungie ndani na uombe Mungu aliye sirini atakusikia. Yesu anasema katika Biblia. So hawa mabishop wanaenda hapa State House for brown envelope. Hii kitu ndio ilifanyika 2022. They are recycling it again. Brown envelopes. Bishop and brown envelopes. Selling the flock. Selling the altar of God to people whose hands are tainted with blood. Kuuza madhabahu ya Mungu kwa watu ambao mikono yao imejaa damu. Na wanatuambia ati sisi wengine ambao tunauliza for accountability, sisi ni Antichrist. Njia mzuri sana ya kumtumikia Mungu na njia mzuri ya kutolea Mungu sadaka ni kumake sure wale watoto wako huko Baringo wanasomea chini ya miti, wako na darasa. Hiyo ni muhimu sana kwa Mungu kushinda kanisa ya 1.2 billion. Njia mzuri sana ya kumtumikia Mungu ni kumake sure kwamba Kenya hii hakuna mtoto anaenda kwa kitanda kama hajakula chakula. That is the best way to serve God.
Than building a church 1.2 billion. Hiyo ndio njia ya kumtumikia Mungu. Njia ya kumtumikia Mungu. Hata Biblia inasema katika kitabu ya Yakobo, James 1:27, Biblia inasema na dini ya ukweli ndio hii, kuwatembelea wajane na mayatima na kuwafariji. Mkipata hiyo dini mnionyeshe mimi niende. Ile dini ambayo imetajwa katika James 1:27. And it is the only religion mentioned in the Bible. There is no any other. Na dini ya ukweli ndio hii, kuwatembelea wajane na mayatima na kuwafariji. Ukiona mahali iko hiyo dini nialike. That is true religion. Sio ya kuibia watu pesa na kujenga kanisa 1.2 billion. Watoto wanasomea chini ya miti. And you think you are pleasing God by building a church of 1.2 billion. Watoto wengine 163,000 students today. 163,000 students wa university na TVETs. 163,000 students wa university na TVETs have missed out on HELB. Wanafunzi mia moja laki mia moja thelathini na tatu, 163,000 wamekosa pesa ya HELB. Lakini tuko na pesa ya kurepair State House, tuko na pesa ya kujenga kanisa ya 1.2 billion. Shule 129, shule gushi, ghost schools in Kenya are receiving capitation funds. 129 schools in this government. Shule ambazo hazi exist, shule ambazo mtu ametengeneza tu jina amesubmit kwa Ministry of Education. 129 zinapokea mamilioni school capitation zinapokea chini ya hii serikali. Pesa imepotea 11.5 billion as we speak. Inasemekana ilitumika kwa students medical scheme unaccounted for 11.5 billion. Na kuna Wakenya milioni 22, 22 million Kenyans cannot afford a meal in a day, only one meal in a day. Chakula tu ya ugali na sukuma, kuna Wakenya milioni 22 hawezi kuafford. But kuna shule 129 zinapokea school capitation, ghost schools ambazo hazi exist in this country. Mimi nataka nimalize kwa kusema hii, bwana chairman, it is very sad in our country. Na watu wanasema intergenerational conclave dialogue. Intergenerational conclave dialogue. Ni maexpert wa kutengeneza majina ya dialogue. Biashara ya dialogue hii Kenya. The dialogue business in Kenya must come to an end. We cannot continue with the endless dialogues. Dialogues zile tumekuwa nazo zote year over year hazijawahi suluhisha mambo yetu ya healthcare, hazijawahi suluhisha mambo yetu ya education, hazijawahi suluhisha mambo yetu ya unemployment among the young population in this country. Dialogue zinakuanga zikiisha, we postpone our problems, watu wanagawana, the political elites wanagawana vyeo. Dialogue haijawahi leta kitu yoyote Kenya hii. I am telling you as I finish, there is no intergenerational conflict in Kenya that this generation is fighting another one so that we need a dialogue to solve the intergenerational conflict. Hakuna vita ya kizazi hapa Kenya ambayo inahitaji tufanye dialogue tusuluhishe vita ya kizazi. We don't need dialogue. Dialogues must come to an end. The dialogue cycle must come to an end. Gen Z hawapigani na kizazi. Gen Zs are not fighting a generation. Gen Zs are fighting bad governance, corruption, extrajudicial killing. Those are the vices Gen Z are fighting. They are not. Na hizo vitu ambazo Gen Z wanapigana nazo, bad governance has nothing to do with a tribe or a generation. Corruption has nothing to do with a tribe or a generation. Ruto does not need to do dialogue. Ruto inafanya afanye dialogue na nani asimamishe extrajudicial killing and abduction? Inafaa negotiate na nani? He is the president. If he decides to end extrajudicial killing and abduction today, it will come to an end today. Ruto inafaa afanye dialogue na nani asimamishe corruption? Implement Constitution 2010. Constitution 2010 Has never been implemented fully. It is being implemented in bits. And the drafters of the 2010 Constitution provided solutions and answers to all our problems. If you want to fight corruption, there is chapter 6 of our Constitution. Chapter 6, ethics and integrity, has never been implemented. Implement chapter 6 of our Constitution, you will address corruption. Kama tunataka majibu ya shida hizi zote, katiba ya Kenya ikuwe implemented. We don't need dialogue. Implement 2010 Constitution. Now, if you want something extra to implement beyond the 2010 Constitution, ukihitaji something extra to implement, enda pale State House, utapata TJRC report iko kwa shelf. Panguza vumbi, implement. Utapata Ndung'u report, panguza vumbi, implement. Utapata Akiwumi report, utapata Kriegler report, utapata mpaka ile report ya devil worshipping. Sorry to the devil worshippers who are here. Thank you and God bless you all.
Sawa sawa. Asante sana Bunge Power.